Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania, kama ni mkoa na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bana, unafahamu kuhusiana na Yanga imeanza msimu mpya kwa kasi ikigawa dozi kwenye michuano mbalimbali inayoshiriki, huku nyota 9 wa timu hiyo wakifunga jumla ya mabao 19 katika mechi 6. Lakini kama unadhani kocha Miguel Gamondi ameridhika na kasi hiyo, unakosea, kwani ametoa agizo akitaka aletewe striker mmoja ambaye atakwenda kumaliza kazi zake zote ambazo anakuwa anazihitaji. Unaambiwa bana, ipo hivi, ukisogelea Yanga kama kuna kitu utapigana nacho basi ni kupunguza au kusitisha dozi ya mabao 5 iliyoanza kutoa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na michuano ya kafu, huku nyota kama Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephen Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni wakifunga zaidi ya bao moja, lakini hilo alijamshtua kabisa Gamondi ambaye amesisitiza anataka striker mpya ambaye pale mbele. Kocha huyo ametoa agizo la msako wa striker mpya ili kufanya timu yake iweze kuwa na utulivu katika eneo la mwisho, licha ya nyota waliopo sasa kufunga mabao na kuifanya timu iongoze msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kutinga raundi ya pili ya ligi ya mabingwa ikijiandaa kwa VAR El Merreikh ya Sudan katika tarehe za hapo kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 30. Taarifa kutoka ndani ya mabosi wa Yanga inasema kwamba licha ya ushindi wa kishindo wanaoendelea kuupata, ikiwa pia kufunga kwenye dirisha la usajili, wanaendelea mdogo mdogo kusaka mshambuliaji mpya. Kigogo mmoja wa Yanga alisema kwamba bado kocha Gamondi ameonyesha kuhitaji mshambuliaji kinara wa kufunga mabao kwa wingi ili kushinda ile kwamba kuna nyakati inaonekana kama Yanga wanapata wakati mgumu kwenye kufunga, lakini anasema kwamba anahitaji kuweza kupatia mshambuliaji. Licha ya Yanga kumsajili Hafiz Konkoni, bado kiwango chake akijakaa sawa kwa kocha wake kuweza kumpatia kile ambacho anakihitaji, huku taarifa zikienea kwamba klabu ya Young African sasa wameamua kuweza kujitupa miguu miwili na mikono yote wakiweza kudondoka kwa mkongomani si mwingine bali ni Makabi Lilepo. Unafahamu kama Makabi Lilepo kwa kipindi cha hivi karibuni kidogo amekuwepo na sintofahamu na klabu yake ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudan, na unaambiwa baada ya kocha Gamondi kuweza kutangaza hivyo, Yanga wakaweza kupendekeza jina la Makabi Lilepo moja kwa moja bila kuweza kupata shaka, kwani wanaamini kwamba wakimpata Makabi Lilepo atakuja kuongeza nguvu katika safu hiyo ya ushambuliaji ili kuweza kuipatia morali zaidi. Unafahamu kabisa ya kwamba klabu ya Young African sio kwamba inapata shida kwenye kufunga, bali ni kwamba wanahitaji kuweza kuongeza nguvu katika nafasi za ufungaji. Kocha Gamondi anakuambia anataka mshambuliaji ambaye kwenye nafasi tatu atafunga mbili au Zote anaona kwamba ni timu ambayo anaitengeneza mdogo mdogo itaweza kufikia hivyo hivyo. Basi ili wakati anatengeneza timu basi awepo na mtu ambaye ataendana na mfumo wake mara moja pasipo kuanza kujitafuta na kuweza kutafuta nafasi, bali anahitaji mshambuliaji ambaye anajua nini majukumu yake. Ndio maana Yanga wamependekeza kama viongozi inavyodaiwa kwamba amependekeza jina la Makabi Lilepo kuweza kufanya kuongezeka katika safu ya ulinzi wa klabu ya Young African. Sasa sijajua wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya kocha Gamondi kuweza kutaka mshambuliaji na Yanga kumpendekeza bwana Makabi Lilepo. Je, unadhani ni usajili muhimu na utaleta tija na utakata kiu ya kocha Gamondi? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa.